Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu katika TV yako pendwa Joy Gospel TV. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena wale wote ambao mmekuwa mkitutia moyo, iwe ni kwa jumbe za kutufariji na kututia moyo kwamba tunafanya kitu fulani, lakini niwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkisupport Joy Gospel kwa sadaka zenu za hiari. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sasa kwenye kipindi chetu hiki cha Bible Study ambacho huwa kinakuja kila siku ya Jumatano saa 3 usiku, na nadhani baadaye kinarejewa huko mbele, sikumbuki ni siku gani kinarejewa, lakini kinakujaga siku ya Jumatano saa 3 usiku. Tumemaliza mwaka jana somo zuri ambalo kitabu kiko karibuni kutoka. Naomba mniwie radhi, nimeahidi na nikiahidi nitatimiza, ingawa ni kwa kuchelewa kidogo kutokana na majukumu kuwa mengi. Niliahidi kitabu cha Tunda la Roho na Karama za Rohoni, moja kati ya masomo ambayo hata mimi mwenyewe yalinibariki sana. Tulimaliza mwaka jana. Sasa leo nataka tuanze mfululizo wa somo lingine ambalo linaitwa Wakili wa Kiroho. Wakili wa Kiroho ndilo somo ambalo nataka tulianze leo, na ninaamini kabisa ya kwamba litatuchukua takribani miezi 3 au 4 hivi, kwa sababu ni refu kidogo. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu, wewe ni mwema sana sana. Uzuri wako hakuna anayeweza akauelezea akamaliza. Wema wako hakuna anayeweza akaelezea akamaliza. Hata tukisema asante sana bado haitoshi. Mungu, wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Tazama sana wakati tunapokwenda kujifunza maneno yako. Mungu tusaidie, Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu atusaidie kuamini, lakini atusaidie kutendea kazi hayo maneno yakalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu ya kiroho na hata katika maisha yetu ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu nimeomba haya. Amen, amen. Sasa wakili wa kiroho. Unajua nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana kwenye text message na wengine wamenipigia simu juu ya msimamo wangu juu ya utoaji wa kweli, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinasumbua sana mwili wa Kristo kwa sasa. Utoaji wa kweli ni upi? Sasa hili ni moja kati ya swali gumu sana sana, na moja kati ya shida yetu sisi watumishi wa Mungu ni pale tunapojaribu kutoa majibu rahisi katika maswali magumu kabisa. Utoaji is one of the very difficult issue kwenye mwili wa Kristo. Moja kati ya jambo gumu sana kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu linagusa pale kwenye hazina ya moyo wa mwanadamu. Yesu mahali fulani anasema palipo na hazina ya mtu ndipo moyo wake upo. Yaani ukigusa utoaji, ukigusa fedha, unagusa moyo wa mtu. Sio mimi, maandiko yanasema hivi. Yesu anasema palipo na hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Na ndio maana anatuambia tujiwekee hazina kwenye ufalme wa Mungu ili mioyo yetu na yenyewe iwe huko. Kwa hiyo ni moja kati ya somo very complicated sana sana. Sasa moja ya sababu kama nilivyosema, huwa tunajaribu kujibu maswali magumu kwa majibu rahisi. Unaona? Sasa ndio maana mimi nimeandaa somo kwa sababu naamini hili swala ni gumu na linahitaji maelezo ya kutosha ya kina, linahitaji ushahidi wa kutosha wa maandiko, linahitaji maombi mpaka ifike mahali mtu aelewe utoaji wa kweli ni upi. Na mimi ninaamini ya kwamba sisi watumishi wa Mungu na washirika tukielewa ya kwamba utoaji una uhusiano mkubwa na uwakili, ili somo ambalo tutakwenda nalo miezi mitatu minne, tukielewa kwanza, utoaji utakuwa utaleta furaha na utakuwa ni utoaji wa hiari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatutatumia nguvu kubwa sana kuwalazimisha watu, hatutatumia nguvu kubwa kuwatisha watu, hatutatumia nguvu kubwa kuwapa watu ahadi ambazo sio za kweli, you see, bali tutalifundisha neno, na mtu akijua kwamba yeye ni wakili na anapaswa afanye nini, atatoa kwa hiari, na huku kutoa kwake kwa hiari kutasababisha furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno wakili, najaribu kwenda taratibu kwa sababu tunaweka msingi, na msingi ni kitu cha muhimu sana. Wataalamu wa mambo ya majenzi wanatuambia ukikosea msingi, jengo lote linaweza likapata shida. Neno wakili katika tafsiri ya kawaida huwa ni kama vile linamaanisha mwanasheria, hususan anayesimama kukusaidia au kunisaidia mimi ambaye nina kesi na ukweli sina utaalamu wa kutosha wa sheria. Hivi unafahamu kuna watu wengine wanashindwaga kesi si kwa sababu hasa walikosea, lakini kwa sababu hawajui sheria ni nini, kitu gani walipaswa wajibu, kitu gani walipaswa kujibu, vitu vya namna hiyo. You see. Sasa ukiwa na kesi complicated na unahisi ya kwamba mimi siwezi kusimama mimi mwenyewe, unamweka wakili. Wakili anasimama kwa niaba yako kukusaidia wewe, unaona, kukusaidia wewe katika hayo mambo ya kisheria. Lakini sasa kwa mtazamo wa Kikristo au mtazamo wa kiroho, wakili ni neno linalomaanisha mtu ambaye anasimamia mali ya mtu mwingine ili huyo mtu mwingine mwenye mali apate faida. Let me repeat again. Wakili ni mtu ambaye anasimamia vitu au mali na hata watu, unaona, ambao ni wa mtu mwingine ili huyo mtu mwingine apate faida. Kwenye lugha nyingine ya Kiingereza wanamuita huyu mtu steward. Steward. Au ndipo tunapata neno manager. Ni mtu ambaye ana manage vitu vya mtu mwingine. Nimejenga hoteli Zanzibar, lakini ni mwenyewe nimekwenda zangu Marekani, ninakuweka wewe unakuwa manager wa hiyo hoteli. Una manage mali ambayo si yako kimsingi, ni yangu. You see. Msikilize Mtume Paulo anachokisema kwenye waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasemaje? Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Unaona eh? Paulo anasemaje? Anasema mtu atuhesabu hivi. Unaona? Kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili, unaona, wa siri za Mungu. Unaona, Paulo anataka watu watutambue, si vinginevyo. Unaona, watutambue kwanza kama watumishi wa Mungu. Sisi si watawala, si maboss, bali ni watumishi wa Mungu. Na kwenye somo la dawati la uongozi nimekuwa nikisisitiza sana hili ya kwamba sisi tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. We are serving God by serving people. Unaona? Kwa hiyo Paulo angeweza kusema mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni yule mwenye karama tisa, mimi ni yule ambaye nikitembea kivuli changu. Angeweza kusema na hayo na bado angelikuwa sahihi. Lakini unaona, anaamua kujishusha kwamba yeye, sisi, na anatumia neno sisi wote ni watumishi wa Mungu. Hasemi tu mimi peke yangu. Anasema sisi, mimi na wewe, kwanza ni watumishi wa Mungu. Lakini jambo la pili, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Na sasa Mtume Paulo anapozungumzia habari ya siri za Mungu, siri za Mungu, unajua siri ni jambo lililofichika, ndio maana ya siri. Unaona, ni jambo lililositirika, lililofichika. Sasa anapozungumzia siri za Mungu, hatii moyo dhana ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mwili wa Kristo ya kwamba sisi wachungaji, mitume, manabii na kadhalika tunajua kila kitu, Na ninyi washirika hamjui lolote. Unaona? Na basi afadhali ingelikuwa kama darasa. Unajua ukienda shuleni mwalimu anaamini na ni ukweli wewe hujui kusoma na kuandika. Anakufichulia hiyo siri ya kujua kusoma na kuandika. Yaani hataki hiyo ibakie kuwa yake tu. Mwalimu anafurahia kuona hatimaye wewe unajua kusoma na kuandika. Hatimaye unafika daraja la juu. Na kuna watu wamesoma kupita walimu wao, na bado mwalimu akimuona anajivunia, anasema unajua yule ni mwanafunzi wangu. Hivi ndivyo ilipaswa iwe kwenye kanisa. Sisi tulipaswa tuwasaidie watu wazijue hizo siri za Mungu, kwa sababu Mungu ametupa kama dhamana kwetu. Sisi ni mawakili, tuna manage siri za Mungu ambazo kwetu tayari zimefichuliwa. Praise Jesus. Kwa wale ambao hawajajua bado ni siri, unaona. Kwa hiyo washirika sio wateja wanaopaswa kujua mambo mawili matatu tu, no. Mungu ametufunulia baadhi yetu vitu vingi sana ili tuwasaidie na wengine waweze kujua, wajue nguvu za Mungu, wajue mamlaka ya Mungu iliyo ndani yao, wajue uweza wa Mungu, wajue kutembea katika ahadi za Mungu na ishara na miujiza. Unaona? Kwa hiyo Mtume Paulo anaposema sisi ni mawakili wa siri za Mungu, hakukusudia kusema sisi ni wamiliki wa hizo siri. Let me repeat again, naomba nirudie. Mtume Paulo anaposema sisi ni mawakili wa siri za Mungu, hakuwa na maana sisi ni wamiliki wa siri za Mungu. Ana maana sisi tumekabidhiwa vitu vya kimungu tuvimanage. You see? Na unaweza ukaelewa vizuri sana ukisoma na mstari wa pili, yani huo waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Tusome mistari yote miwili, mstari wa kwanza na wa pili. Sikiza Mtume Paulo anachosema. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa pili, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Unaona, hilo ndio hitaji la kwanza, qualification ya kwanza ambayo tutaiona huko mbele kadri tunavyoendelea. Mtu imempasa kuwa mwaminifu. Unajua, uaminifu unaozungumzwa hapa unapaswa kuwa kwenye mielekeo miwili. Uaminifu hapa kwanza ni uaminifu kwa mwenye mali. Kama nimekuachia hoteli, nataka uaminifu ndio utakao kufanya uendelee kuwa kazini. Nitataka utoe hesabu, accountability. Tuliwekeza kiasi gani, umetumia kiasi gani na imezaa kiasi gani. Nitataka kuona faida. Yaani Mungu ametuamini sisi kama tusipo, yani akatupa siri ambazo sasa kwetu sio siri, ili watu wengi zaidi wazijue hizo siri. Ndio faida yenyewe, ndio investment ambayo Mungu ana invest, ndio faida. Kwa sababu nikikuachia hoteli, nataka uaminifu, nataka hesabu, nataka faida. Unaona? Faithfulness, accountability, unaona? Profit. Nataka kuona hiyo hoteli inazaa, yani vitu vimezaa. Kwa hiyo nimewekeza mtaji wa milioni 20, natamani nikikuta milioni 30 ninasema kweli huyu ni good manager. Moja, ni mwaminifu. Mbili, accountability, anatoa hesabu. Tatu, anazalisha wengine, anazalisha faida. Kwa hiyo na sisi hatukupewa hizo siri ili tuendelee kukaa nazo na watu wengine waendelee kuwa wateja wetu kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba. No. Sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia uaminifu, kwanza tunapaswa tuwe waaminifu kwa mwenye mali. Lakini jambo la pili, inatupasa tuwe waaminifu kwa wale walio chini yetu. Of course, kwa mfano ukiwa kuna hoteli, lazima kutakuwa kuna wafanyakazi hapo. Hawa wafanyakazi wote watakuwa chini yako wewe manager. Unaona? Hivi umeshagundua mara nyingi unashangaa mtu ambaye ameachiwa kuwa manager anaanza kuwasumbua wafanyakazi, anaanza kuwatesa wafanyakazi. Na wale watu kwenye wafanyakazi wanaweza kufikiria kwamba huu ndio moyo wa mwenye hoteli, wakati sio kweli. You see, wakati sio kweli. Unapokabidhiwa Amana ya mtu na wale walio chini yake, you have to treat them well. Unatakiwa uwatendee kwa wema ili hawa watu wazalishe, wawe sehemu ya uzalishaji. Unaona? Kwa hiyo unaona tunapozungumzia dhana ya utoaji katika uwakili, hili ndio msingi. Jambo la kwanza ambalo litatusaidia kujua utoaji wa kweli ni kumjua nani mmiliki wa kweli, nani mmiliki halali. You see, nani anayemiliki kwa uhalali? Kwa sababu ukweli ni huu, mmiliki halali ni yule ana kitu ambacho hakukipata kwa yeyote. Maana yake ni nini? Sisi na vyote tulivyo navyo tumevipata kutoka kwa Mungu. Naomba nirudie tena, mmiliki halali ni mtu ambaye hakupata chochote kutoka kwa mtu yoyote. No. Mungu alipoumba dunia hakuazima saruji kwa mtu yoyote. No. No. Hakuazima mchanga kwa mtu yoyote. Aliamuru, nadhani aliumba kwenye moyo wake kwamba natamani niwe na dunia ikae hivi, and then akatamka dunia ikawa, akaenda akamuumba mwanadamu. Maana yake ni nini? Mimi na vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Naomba nirudie, maana hapo ndipo kwenye chimbuko la utoaji wa kweli. Mimi pamoja na mali zangu zote tu mali ya Mungu. Ukisoma Mambo ya Nyakati sura 29, unamwona Daudi anamwandaa kijana wake Sulemani kujenga hekalu ambalo yeye Daudi alitamani kulijenga, lakini Mungu akamwambia hutalijenga, bali mwanao ndiye atakayelijenga. Kwa hiyo sura 29 Daudi anamwandaa mwanawe. Ukisoma hiyo sura vizuri yote utaona jinsi ambavyo anaongea na Daudi na ameita watu na anawakabidhi dhahabu, fedha ambazo anasema zitamsaidia Daudi na wenzake katika project ya ujenzi wa hekalu la Mungu. Unaona? Sasa wazee wengine walipomuona Suleiman kwa hiari yake mwenyewe anatoa dhahabu, fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikiliza mstari wa 6 na wa 7 unasemaje? Mambo ya Nyakati 29, 6, 7. Ndipo wakuu wa mbari za mababa, mstari wa 6, wa kabila za Israeli na maakida na maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, wakajitoa kwa hiari yao bila kulazimishwa, bila kushurutishwa, bila kutishwa, bila kupewa ahadi za uongo. Mstari wa 7 unasemaje? Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Unajua utajiri wakati huo ulikuwa kwenye madini. Unaona? Kwa hiyo hawa watu walitoa vitu vya thamani sana vingi. Naangalia mstari wa 6 ambao nimeusoma, wanasema wakajitoa kwa hiari yao. Nobody forced them. Hakuna waliowalazimisha. Kwa nini walitoa kwa hiari yao? Kwa sababu walimjua mmiliki halali wa wao na vyote walivyo navyo. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmiliki halali wa vyote, yani wao wenyewe na vile walivyo navyo. Walipotambua hilo, wakatoa kwa hiari yao wenyewe. Wakajua kumbe sisi ni mawakili tu wa vitu vya Mungu. Mwenyewe anapohitaji hatupaswi kumzuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza Mambo ya Nyakati sura 29 mstari wa 10 hadi 14, Daudi alivyoomba baada ya kuona vile vitu watu wametoa kwa hiari. Sikiliza maombi yake. Sikiliza maombi ya Daudi. Mstari wa 10, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 29 mstari wa 10. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Mstari wa 11, E Bwana, ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nao umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Sio tu ni mali yake, lakini yuko juu ya vitu vyote. Mstari wa 13, basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Mstari wa 14, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Naomba nirudie mstari huu wa 20 wa 14. Tunajifunza juu ya utoaji wa kweli. Huwezi kuwa mtoaji wa kweli usipojua hii dhana ya wakili, kwamba wakili ni manager anayemanage vitu vya watu wengine, anayesimamia vitu vya watu wengine. Kama manager, mimi ninasimamia mali ya mtu mwenyewe, akija akisema nipe hapo 500,000, natakiwa kuwa na maswali? No, sipaswi kuwa na maswali. Why? Kwa sababu mimi ni wakili tu, sio mmiliki halali. Sikiza mstari wa 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Jibu analijibu sehemu ya pili, kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Unaona Daudi anachokisema mstari wa 14 kwamba utoaji ni hiari, hutokana na mtu kumjua Mungu na nafasi yake katika maisha yake kama mmiliki halali. Unajua utoaji huu wa hiari ambao sio wa kulazimishwa, ambao sio wa kutishwa au kupewa ahadi za uongo. Ukitoa hivi itakuwa hivi, itakuwa vile. Unaona, sometimes unajua watu wanaongeza na mambo yao. Unaona, utapandishwa cheo kazini, utafanya nini? Unaona, jambo la kwanza natakiwa nitoe kama wakili, and then Mungu akishaona mimi ni wakili mwaminifu, Mungu huwa ana tabia ya kuwekeza. No, amna anayenielewa. Naomba nirudie. Kama nimekupa milioni 20 ukazalisha milioni 40, manake naweza nikakupa hiyo milioni 40 nikitegemea nitapata milioni 80. Kwamba una produce. Kwa hiyo uaminifu ndipo hufanya yule mwenye mali awekeze zaidi. Unaona? Lakini utoaji wa hiari huwa unaleta furaha, huwa hauna majuto. Siku moja brother yangu zamani sana alikwendaga Sweden, akapewa saa nzuri sana sana sana, it was good watch, saa nzuri. Sasa baadaye akaenda kwenye conference fulani mahali fulani, sitaki nilitaje, anarudi hana ile saa. Baadaye nikamuuliza, brother, ile saa iko wapi? Akasema, ah, bwana we. Yaani unaona alikuwa anasikitika kwa sababu ni kama vile hakutoa kwa hiari, kulikuwa kuna shinikizo, unaona vitisho, unaona ninaona usipotoa kitu chochote huwezi kuingia nyumbani mwa Bwana bila kitu, usipotoa utapigwa. Sasa brother naye hakutaka kupigwa, maskini ya Mungu. Na nadhani wakati ule ufahamu wetu ulikuwa bado mdogo kutokujua Mungu apigage watu. Mungu sio dictator, my friend. Mungu sio polisi amekaa na fimbo mahali fulani anasubiri hujatoa fungu la 10, ba! Hujafanya hivi na vuruga familia yako. Wewe sio Mungu, my friend. Mungu anafurahia sana tunapotoa kwa hiari, kwa sababu pia hiyo nayo inamfanya Mungu ajue kweli tumemtambua yeye kama mmiliki halali wa sisi na vitu vyote, na in return huwa inatupa furaha katika kutoa. Sikiliza Mambo ya Nyakati sura 29 mstari wa 9. Inasema hivi: ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao. Ndipo hao watu wakafurahi. Kwa nini? Kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Ayayaya. Kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Umeona, tuchukulie Daudi ni mchungaji. Ndio mimi mchungaji Kaganga. Furaha yangu ni nini? Sio kuona watu wametoa out of fear, sio wametoa kwa sababu wanaogopa adhabu, wametoa kwa sababu wanaogopa Mungu atawapiga. Wametoa kwa sababu Mungu ataachilia magonjwa. Sababu ndivyo tunavyoambia watu, usipotoa unajua Mungu ataachilia magonjwa. Na wakati fulani tunachukua maandiko ya Agano la Kale bila kuyafanyia Contextualization, tunayabeba hivi vitu tulivyo, unaona yalivyo. And then watu wanatoa kwa sababu wanaogopa, kwa sababu wametishwa, wanarudi nyumbani hawana furaha, hawana amani. Lakini tukitoa kwa hiari, mimi mchungaji nitafurahi na aliyetoa naye atafurahi na kazi ya Mungu itaenda. Sikiliza anaposema Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi. Kwa nini? Kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Hawajamtolea mwanadamu, wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kuna mtu aliwahi kuniuliza, Bishop, mafundisho hayo unayofundisha, unadhani hawa washirika wetu hawa wanaweza kweli kutoa kwa hiari? Nikasema jibu langu lilikuwa kwamba kama hatujaweza kuwafundisha mpaka wakaelewa na kwamba wao ni mawakili, tatizo sio wao, itakuwa ni sisi. Yeah. Ninalo jukumu la kuwafundisha watu mpaka waelewe. Nitafunga, nitaomba, nitafundisha mpaka ifike mahali watu waelewe, badala ya mimi kutafuta shortcut ya kutisha na kuwadanganya watu ili watoe eti tufanye kazi ya Mungu. Yaani sasa nakwenda kuuza bangi ili tununue vyombo vya kwaya kanisani. Unaona, watu wengine wanasemaga the end justifies the means, yani lile jambo la mwisho ndio huwa linaamua uhalali. Unaona, hata kama tumeenda tumekaba mtu tukapata pesa tukajengea kanisa, basi ni halali. No. No. Hakuna kitu kama hicho. You see. Kitabu kimoja nilisoma wakati fulani kinaitwa Wahuni Waliobadilika. Kimeandikwa na mchungaji mmoja David Wilkerson, baadhi ya watu wamekisoma hicho kitabu. Huyu mchungaji alikuwa ametoka kijijini sana na Mungu alimuita kuja kuwahubiria wale wa mageng, wale makundi ya uhalifu, watu wa madawa kule mjini. Kwa hiyo kusoma kile kitabu alipata tabu sana, alipigwa nusura kuuawa naye majamaa, lakini baadaye hawa watu wakaanza kuokoka. Na siku moja akaokoka kiongozi wa genge, gang leader mmoja akaokoka. Na unajua wale magang leader wale wanakuwaga na watu wafuasi. Kwa hiyo akiamua yeye anawaamrisha watu, jamani sasa hivi tunaenda kanisani. Kwa hiyo siku moja watu wakaja pale kanisani wakaokoka. Lakini si unajua kuokoka ni jambo lingine, lakini kubadilika ni process. Unajua kuokoka ni kama kuzaliwa. Mtu anazaliwa wakati huo pap, hazaliwi mara hana mtu birthday mbili au tatu, anazaliwa hiyo. Akishazaliwa amezaliwa, lakini kukua ni mchakato, ni process. Kwa hiyo hata katika wokovu, kuokoka unaona ni kuhesabiwa haki pale unapomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahesabiwa haki, unafanyika kuwa mwana. Katika ulimwengu wa kiroho unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza unaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Lakini ukweli kubadilika completely ni mchakato ambao unaweza ukachukua muda mrefu. Hata hapa tulipo wengine bado tuko kwenye process ya kubadilika. You see, ni mchakato ambao ni endelevu, huwa hauishi. Na maana tunatakiwa kila siku tusome neno la Mungu, tuombe, you see, tujikane, kwa sababu hivyo ndivyo tunavyoendelea kubadilika tufanane. Kwa hiyo hao jamaa walikuwa wameokoka, lakini ukweli badiliko kamili lilikuwa bado. Sasa siku moja mchungaji alikuwa anafanya mchango wa ujenzi, watu wakawa wanatoa dola mbili mbili, dola 5 nini. Wale jamaa bwana, yule gang leader akachomoka kidogo, mchungaji akafikiri ameenda washroom. Alivyorudi ndugu yangu amekuja na bastola. Akamwambia mchungaji, kaa pale. Mchungaji akasema, ehe, jamaa wamerudi nyuma, wameona hizi pesa tunazochanga wanataka kuchukua. Akachukua kikapu cha sadaka yule gang leader, akawa anapita mtu kwa mtu, toa hela yote uliyo nayo mfukoni. Na mtu ameona bastola na wanamjua jamaa alikuwa ni gang leader, unaona, akajua basi. Kwa hiyo watu walitoa fedha nyingi sana kutoka kwenye mifuko yao wakaweka kwenye kikapu. Baadaye mchungaji akawa anafikiri kwamba sasa huyo atatokomea na hizo fedha, lakini badala yake akachukua zile fedha akampelekea mchungaji. Akamwambia mchungaji, jenga kanisa, hawa watu wanatoa kizembe sana. Mchungaji, unafanyaje hapa? Unaona? Amesaidia kuchangisha fedha, lakini ametumia njia isiyo halali. Unaona? Kwa hiyo tukiwafundisha watu wakaelewa ya kwamba wao ni mawakili, na wanapofanya hivyo wanakuwa mawakili wema mbele za Mungu, watatoa kwa hiari, na wakitoa kwa hiari kutakuwa na furaha kwao na kwetu sisi watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unaona, huu ndio msingi ambao nataka niuweke kwanza leo, ya kwamba Mungu ni mmiliki halali na sisi ni mawakili wa mali za Mungu. Sisi ni mawakili wa vitu vya Mungu. Unaona? Mungu ni mmiliki halali kwa sababu nyingi, lakini naomba leo nizitaje tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu alituumba sisi. Mtu akitengeneza kitu chake anakuwa na haki ya kukimiliki. Mungu alituumba sisi, anayo haki 100% ya kuwa sisi tu mali yake. Mtunga Zaburi kwenye Zaburi 100 mstari wa 3 anasemaje? Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Unaona, sisi sote tumeumbwa na Mungu. Hivi karibuni nimesikia kuna mjadala, watu wa sayansi wanaondoa Tanzania kwenye mtaala ile science of evolution ya kuamini ya kwamba mwanadamu si ametoka kwenye nyani na nini na nini. Unaona, wameitoa. Mungu awabariki sana. Sisi babu yetu sio nyani, sisi babu yetu ni Adam. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, jueni kwamba, anachosema mtunga Zaburi, Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, sisi tu watu wake, tu miliki yake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo unaona, kwa kuwa Mungu ni mmiliki halali, anayo mamlaka sio tu kwetu, bali na vitu vyote tulivyo navyo tumevipata kwa yeye na kutokana na yeye. Hata kazi ulionayo ni kwa sababu Mungu ameendelea kukupa uzima na afya, amekulinda, umeamka asubuhi. Kama unafanya biashara, hata hizo mali ulizonazo ni Mungu amekusaidia kukupa akili na ufahamu. Mungu angeamua tu kuondoa fuse moja kwenye kichwa chetu, my friend, tungejikuta tuko mahali pabaya sana. Lakini ashukuriwe Mungu ni mwema sana na wema wake wadumu milele. Alituumba na akatupa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu ni mmiliki halali? Ni kwa sababu sio tu alituumba bali anatutunza. Ningetumia neno la Kiingereza ningesema God sustains us. He created and he sustained. Ni kama wazazi, unaona, wazazi huwa kuna baadhi ya wazazi wanazaa tu mtoto halafu hawamsustain. Unajua watoto wote ukienda pale kwenye kliniki leo, popote pale kwenye wodi ya wazazi, ukakutana na watoto waliozaliwa leo, wote ni wazuri kwa sababu ni uumbaji wa Mungu. Huwezi kutofautisha kati ya mtoto wa maskini na tajiri na mtoto na never. Wape wazazi hao watoto, baadaye baada ya miezi mitatu warejeshe, utaona sasa nani ambaye alizaa tu alafu baadaye hakwenda kutunza huyo mtoto, na nani alizaa mtoto lakini akaendelea kumtunza akamsustain. Sio tu unakuwa na kitu lakini unakisustain. Mungu hakutuumba halafu akatuacha duniani to survive. Ndio maana unaona Mungu alipotuumba akaumba na kila tunachokihitaji, oxygen tunayohitaji, akatengeneza mfumo wake ya kwamba sisi tunapopumua tunatoa carbon dioxide, inachukuliwa na mimea, mimea nayo inatupa oxygen. Huu ni uumbaji wa Mungu, my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua linachomoza mashariki na magharibi. Mungu akahakikisha tuna ardhi, akaweka power ya kuzalisha kwenye mbegu ili tupande punje moja ya muhindi, baadaye tupate lile muhindi lile kubwa. Hiyo ni nguvu ya Mungu ya kusustain, ya kututunza. Mungu akaleta majira mbalimbali. Wakati wa jua kiangazi tuandae mashamba, na baadaye mvua inapokuja tupande, na baadaye yote hiyo mimea. You see, God did not only created us but he sustained us. Mungu hajatuumba tu, anatutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatutunza. Sikiliza wazee 24 maneno walikuwa wanasema kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Sikiliza maneno haya wazee 24. Wanamwambia Bwana, umestahili Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Unaona, Mungu anastahili. Anastahili nini? Kupokea utukufu na nini? Na heshima na uweza.
Tungeweza kuendelea na mamlaka na usultani na enzi. Kwa nini anastahili zote vyote hivi? Ni kwa kuwa ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sio tu vimeumbwa vikaachwa, vilikuwako, akasustain kuhakikisha vipo. Sikiliza Paulo, amini Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Nadhani huyu ni Paulo alikuwa anasema akinukuliwa na Luka, sura ya Matendo ya Mitume 17:28. Anasema kwa maana ndani yake huyo Mungu yeye tunaishi, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. This is so powerful. You know. Ndani yake huyo Mungu tunaishi, ndani yake huyo Mungu tunakwenda, ndani yake huyo Mungu tunakuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mshairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake. Kwa unaona Mungu ni mmiliki halali kwa sababu kwanza alituumba. He created us. Ni kweli baba na mama walihusika sisi kutuleta duniani, lakini originally Mungu ndiye aliyeweka mfumo wa reproduction katika mwili wa mwanadamu ili mwanadamu ajizalishe. Akaweka mbegu ndani ya mwanadamu, akaweka uhai. Huyo mbegu ni uhai, ni chembe chembe ya uhai, ili mwanadamu aweze kuzaliwa na wanadamu wazidi kuongezeka. Ni kweli Mungu alimuumba Adam na Eva kwa mkono wake, na kuanzia pale akawapa power of reproduction, nguvu ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku moja nilikuwa naombea vijana mahali fulani. Unajua Mungu hajakusudia sisi tuishi kwa miujiza from January to December. Miujiza ni pale ambapo kuna mambo hayawezekani, Mungu ni mtenda miujiza. Lakini otherwise Mungu ameumba dunia na akaweka vitu ili sisi tuvitumie kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sisi tuvitumie kuzalisha. Siku moja nilikuwa natoa mfano nikasema, naomba nirudie hapa. Nikasema, unaona hii 10,000. Hii 10,000 kuna watu waga wanasema ni mbegu. Unaona ni mbegu. Na wanaposema mbegu wao wana maana ukitoa unapanda. Unaona? Na ndio maana hapa kuna dhana, hapa ndipo udongo mzuri na nini. Yote hii ni kutaka watu watoe. Unaona? Na ni kweli tunahitaji fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tofauti yangu mimi nataka tuipate kwa njia halali. Unaona? Yaani ni bora tu nilale njaa, lakini sitakudanganya ili utoe. Sasa hivi na shida kubwa sana kuonyesha Joy Gospel TV. Natamani watu ambao wanabarikiwa na Joy Gospel TV watoe tena, si tu fedha ndogo ndogo. Lakini sitageuza kibao kwanza kukwambia ninaona mtu fulani ana jina linaitwa J, na huyo J ninaona watoto wake wanapigwa, unaona, na usipopanda hiyo itakuwa ni kina J wako wengi tu, mbona wengi tu, wengi tu. Serious. Unaona? Kwa hiyo hii fedha hii inapandwa kwa kuwekezwa. Nikienda tu nikaiweka tu nyumbani, hata baada ya miaka 10 itakuwa hii 10,000. Lakini hii nikaenda kununua kilo 2 za karanga, sijui sasa hivi karanga zinauzwa bei gani kwa kilo. Kazikanga vizuri zile karanga, nikazipeki. Unaweza kushangaa nikimaliza kuuza zile karanga ninakuwa nazo hizi mbili. Zimezaa. Zinazaa kwa kuinvest, kwa kuwekeza. Punje ya muhindi nikiacha tu pale haitazaa, lakini nikienda nikaipanda nikaitunza, utatoka ule muhindi baadaye unapata punje nyingi. Kwa hiyo ili nipate mahindi mengi inabidi nipande mbegu nyingi iwezekanavyo. Unaona? Ili hizi fedha ziwe nyingi ni lazima nisile tu, nifikirie pia namna ya kuwekeza. Na uwekezaji guys, huko watu wenye mahela mengi wanawekeza kwenye mitaji mikubwa. Sisi tunawekeza katika vitu vidogo vidogo na bado vitazaa. Unaona kwamba tukitoa Mungu anatubariki. Yes, hilo ni somo lingine tutalizungumza. Unaona, ninachopinga mimi ni kutumia neno la Mungu isivyo halali kuwaforce watu, kuwatisha watu ili watoe. Wanatakiwa kutoa kwa hiari yao, Kwanza wakijua ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, na kwa sababu ametuumba, vile tulivyo navyo ni mali yake. Na tukiona uhitaji wa kazi ya Mungu tukatoa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele tutaona baadaye Paulo anasema God loves the cheerful giver. Mungu huwa anawapenda watoao kwa ukarimu. Cheerfully. Neno la Kiingereza mtumia ni cheerfully, yani kwa kuchangamka. You see. Kwa hiyo Mungu ni mmiliki halali kwa sababu ametuumba. Mbili, Mungu anatutunza. Huu ni 2024 my friend. Mambo mengi yametokea 2023. Wengi wamepoteza uhai. Wako waliko hospitali sasa hivi kwenye koma hawajijui. Unaona? Kwa nini mimi na wewe ni wazima? Kwamba sisi ni bora sana kuliko wao? No, ni neema ya Mungu. Mungu ametutunza. Ni maombi yangu pia Mungu akutunze 2024. Tufike Disemba na tuingie 2025. Unaona? Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, Mungu ametuokoa. Sio tu alituumba na anatutunza. Adam na Eva ambao ndio walikuwa wawakilishi wa mwanadamu, kwa bahati mbaya sana wakaasi. Na kwa sababu mwakilishi wetu ameasi, unajua mwakilishi ni mtu ambaye anafanya vitu kwa niaba ya watu wengine. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshindwa. Unaona? Ni kama vile timu ya taifa inapoondoka hapa, wale vijana wanao juzi nimeona wamefungwa na Misri nadhani sijui magoli mawili. Magazeti yataandikaje Watanzania wapigwa magoli mawili? Yaani na wewe hata kama unajua mpira hujui mpira au unafikiria mpira ni dhambi si dhambi, magazeti yatasema Watanzania, as long wewe ni Mtanzania, wale walituwakilisha. Kwa hiyo mwakilishi akishinda na wewe umeshinda, akishindwa na wewe umeshindwa. Labda ile ni dhana ya mpira ni ya nje zaidi. Turudi kwenye Biblia. Unaona, siku moja Goliath, Wafilisti wakasema tupigane vita ya uwakilishi, atoke mmoja kwenu na kwetu mmoja. Unajua nini kilichotokea? Goliath aliposhindwa, Wafilisti wakashindwa. Daudi aliposhinda, Wayahudi wote wakashinda. Na ndio maana unaona Yesu alipokuja, ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijitambulisha sana kama mwana wa Adam. Luka 19 nafikiri 40, mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mahali pengine anasema mwana wa Adam hana hata pango, amini mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adam hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Mwana wa Adam. Alipokuwa anatumia neno mwana wa Adam, alikuwa na maana ya kwamba amekuja kumwakilisha mwanadamu. Kwa sababu mwakilishi wetu wa kwanza Adamu alishindwa. Adamu wa pili ambaye ndiye anatajwa kwenye Warumi sura ile ya 5. Oh my goodness. Adamu wa pili akashinda pale Calvary. Shetani akapigwa, akashindwa vibaya. Aliposema imekwisha, maana yake ni kwamba utawala wake shetani juu ya mwanadamu hauna mamlaka tena. Kama mwanadamu kwa hiari yake mwenyewe ataamini kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. You see, it is over. Imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa badala yetu pale msalabani. He died as a substitute. Alikufa badala yetu. Kwa hiyo unaona, licha ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akamsustain, lakini mwanadamu akaasi, bado upendo wa Mungu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Unaona? Kwa hiyo sio tu Mungu ametuumba na kututunza, Mungu tulipoasi akatuokoa. Ndio kitu tunaitwa neema. Yaani neema ni kupata kile ambacho hatukukitarajia wala hakikuwa saizi yetu. Sisi tulistahili hukumu, lakini Yesu akaja akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana Mtume Paulo kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 8 anasemaje? Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Unajua, mtu anaweza akaamua kusimama kwa niaba ya mtu mwema, lakini aghlabu mtu kusimama kwa niaba ya mtu mwovu. Ndicho Paulo anachokisema. Yeye aonyesha pendo lake Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa hatustahili. Hakuna hata mtu mmoja aliokolewa eti kwa sababu yeye ni muhimu. Mungu hajawahi kukaa mbinguni akasema nisipomwokoa Kaganga kazi ya Mungu Zanzibar itaendeleaje? No. No. Usikae hata siku moja ukafikiria hivyo. Mungu hajaniokoa mimi eti kwa sababu alikuwa na uhitaji sana wa mtu fulani hapa Zanzibar. Mungu my friend anaweza kainua mawe. Ndio maana kila tunalolifanya imetupaswa tumtukuze yeye. Tunapozungumzia utoaji wa kweli, lazima tuanze ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu na sisi ni mawakili na imetupasa tuwe waaminifu. Mungu ni mmiliki kwa sababu kwanza alikuumba, mbili akakutunza, anakutunza hata sasa, na tatu amekuokoa. Na kama hujaokoka leo utaokoka. You see, mtoto mmoja niliwahi kutoa story hii nadhani hapa au mahali pengine, alikuwa ametengeneza kamtumbwi kake. Alipokuwa anacheza nako kwenye kamto kadogo, bahati mbaya kumbe mvua ilinyesha huko juu, maji yakaja akakachukua kale kamtumbwi kakaenda. Akajaribu kukafukuza hakukapata. Baadaye alipokuwa ameenda mjini, baada ya muda kadhaa kwenda mjini, akakaona kale kamtumbwi kwenye duka la mtu. Akamwendea straight akamwambia aka ni kamtumbwi kangu. Yule mwenye duka akamwambia aka sio kako. Kijana akasema ni kangu. Ninajua hata idadi ya misumari iliyo kwenye kamtumbwi yako. Ninajua vipande vya mbao ni vingapi ambavyo nilivitengenezea. Ni mimi nilikabuni yako na nikakatengeneza. Ni kangu. Mwenye duka akaona hii vita naweza nikashindwa hii. Akamwambia inawezekana kalikuwa kwako, lakini mimi sasa nikakwangu kwa sababu ninamiliki kihalali. Nimekanunua. Unajua kwa nini Yesu ilibidi afe? Ni kwa sababu sisi kwa hiari yetu Adam alijikabidhi kwa shetani. Alipoasi yeye mwenyewe alijihand over akampa mamlaka. Na ndio maana Yesu alipokufa moja ya msalabani, moja ya jambo ambalo alifanya ni nini? Alimnyang'anya shetani funguo za mamlaka ili mimi na wewe tuwe huru sasa. You see? Lakini kabla ya hapo shetani alimiliki mwanadamu kisheria kwa sababu Adam alijihand over, alijikabidhi. Unaona? Kwa yule jamaa akamwambia mimi nilikinunua hiki. Unaona? Kijana akaenda kwa baba yake akamwambia baba nipe fedha nikanunue kamtumbwi kangu. Ile fedha sasa ambayo unapewa kwenda kununua kitu chako ndio inaitwa ugombozi, yani unakwenda unagomboa. Ndio inaitwa redemption price. Yani gharama ya ukombozi, ya ukombozi. Unaona? Yani sisi tuliumbwa na Mungu lakini tukaasi, Mungu akaja akatununua tena. Praise Jesus. Kwa hiyo unaona kale mtoto akanunua kamtumbwi kake kenyewe. Alipokuwa akakagomboa. Ndicho alichokisema Yesu Kristo, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa uhai wake iwe fidia. Unaona neno lile fidia kwa Kiingereza ni ransom, ni pesa inayolipwa kwa ajili ya kugomboa kitu. It is buying back, ni kukinunua tena. Sisi tulikuwa mali ya Mungu tukaasi, Mungu akatununua tena. Ndio maana kale katoto kalipokuwa kanarudi na mtumbwi akana kaambia kamtumbwi, wewe ni mali yangu mara mbili. Kwanza nalikutengeneza, nalikudesign, lakini sasa nimekununua. Mimi na wewe tu mali ya Mungu my friend, mara mbili. Kwa sababu Mungu alituumba. Lakini pia tulipoasi akamtuma mwanao Yesu Kristo akafa msalabani akatukomboa. Tukijua dhana hii ya uwakili, kumtolea Mungu hakutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo penye siri kubwa ya kubarikiwa hapo kwenye uwakili. Tutatembea miezi hii mitatu, usikose kwenye somo la uwakili. Na tafadhali ukitukosa hapa, fuatilia kwenye YouTube. Kila tunachokifundisha hapa nadhani kesho yake kinawekwa kwenye YouTube. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwenye YouTube yetu Joy Gospel TV. Hakikisha umesubscribe, usipitwe na jambo lolote. Mungu anakwenda kutembea na sisi katika namna ambayo tutajielewa sisi ni nani, nafasi yetu ni ipi, na in return tutaona baraka za Mungu katika namna ya ajabu sana sana. Nilipogundua siri hii my friend, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu. Na natamani sasa kama wakili wa siri za Mungu nikufunulie na wewe uijue hii siri. Maana wakili si mali yangu, Haya madogo machache ambayo Bwana amenipa kuyajua, ninajitahidi kwa msaada wa Mungu ili na wewe uyajue. Inanigharimu pesa nyingi sana kuwa na TV ili wewe upate kujua kweli ya Mungu, na Mungu atanilipa kwa majira yake na wakati wake. Mungu akubariki sana. Nikutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vingine, lakini kabla hujaondoka nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamwombea msikilizaji huyu, ninamwombea baba huyu, ninamwombea mama huyu, wengine ni wagonjwa, naomba ukawaponye katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mungu tusaidie tukujue wewe kwa mapana, kwa marefu, kwa kina na kimo. Tujue hata ile siri ya nguvu iliyokufufua kutoka kwa wafu, iliyokuketisha kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu tusaidie ili pia tuwe mawakili wema wa kila kile ambacho Mungu umetupa, ili Mungu tukufue na wewe. Ninatamka baraka kwa watu wako. Ninawabariki wanapotoka, ninawabariki wanapoingia. Bariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki familia zao. Nasimama kinyume na mamlaka zote za ule mwovu. Shetani, huna mamlaka. Toa mkono wako juu ya familia hii. Toa mkono wako juu ya mama huyu. Toa mkono wako juu ya baba huyu. Toa mkono wako juu ya watoto hao, katika jina la Yesu. Mungu ninakushukuru, ninakutukuza. Fedha na dhahabu ni mali yako wewe Bwana. Utajiri watoka kwako wewe Mungu. Sisi ni mawakili tu. Tusaidie tuwe wa mawakili waaminifu, ili Mungu kazi yako ikapate kuendelea na ikaendelee kwa furaha, wala si katika majuto. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie utazamaji wa vipindi vingine katika TV yetu. Injili iendelee.